Ya wafanyabiashara hawafahamu mambo ya kutekeleza ili biashara zao zipate faida. Unafahamu siri ya biashara kupata faida? Video hii nitaeleza siri 5 za biashara ya matunda kupata faida. Na kuomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa hebu tuangalie malengo ya biashara ya matunda. Moja kati ya malengo ya kuanzisha biashara ya matunda ni kuhakikisha kuwa hiyo biashara inapata faida. Sasa basi, unafahamu siri ya biashara ya matunda kupata faida? Nitaeleza siri 5 za biashara ya matunda kupata faida. Namba 1 ni kuhakikisha unapata wateja wengi. Mikakati ya kupata wateja wengi imegawanyika katika sehemu kuu 5. Kwanza ni kufanya uchaguzi mzuri wa kundi la wateja la kuwahudumia. Pili, kufanya uchaguzi mzuri wa eneo la kufanya biashara. Tatu, kufanya mawasiliano mara kwa mara na kundi la wateja ambao umelichagua. Nne, kujitahidi kufahamu aina ya bidhaa za matunda ambazo wateja wanapenda. Na tano, kuhakikisha unawapa wateja bidhaa za matunda wanazopenda. Mbili ni kupunguza gharama za uendeshaji wa biashara ya matunda. Hakikisha unapunguza gharama za uendeshaji wa biashara ya matunda kwa kuangalia maeneo matatu. Kwanza ni gharama za kununua bidhaa za matunda. Pili ni gharama za kusimamia biashara ya matunda. Na tatu ni gharama za kununua vifaa na miundombinu ya biashara ya matunda. Tatu ni kuweka mfumo mzuri wa manunuzi ya matunda. Ni vizuri kuweka mkakati unaofanikisha matumizi mazuri ya fedha katika manunuzi ya bidhaa za matunda. Unapaswa kufanya utafiti kusudi ufanikiwe kupata matunda ambayo ni bora, bei nafuu na yanapatikana kwa urahisi. Nne ni kutengeneza bajeti ya biashara ya matunda. Ili kudhibiti gharama za kuendesha biashara ya matunda, ni muhimu kutengeneza bajeti ya makisio ya mauzo, matumizi na faida. Hakikisha unatekeleza kikamilifu hiyo bajeti kwa kuhakikisha mauzo yako sio chini ya makisio ya bajeti. Lakini pia hakikisha unadhibiti matumizi ambayo yasizidi makisio ya bajeti ambayo umeweka. Tano ni kutengeneza hesabu za biashara ya matunda. Ili kufahamu kama biashara inapata faida au hasara, inabidi utengeneze hesabu za biashara. Hesabu za biashara zitaonyesha kama: moja, biashara inapata faida au hasara. Mbili, mtiririko wa fedha wa biashara ni mzuri au ni mbaya. Tatu, mali za biashara zinaongezeka au zinapungua. Nne, madeni ya biashara au unayodaiwa yanaongezeka au yanapungua. Na tano, kama mtaji wa biashara unaongezeka au unapungua. Tumefika mwisho wa video yetu inayoeleza siri 5 za jinsi biashara ya matunda inavyoweza kupata faida. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.